Dunia imepambwa na viumbe mbalimbali, ila leo tutakwenda kumwangazia mfalme wa ndege wote, na si mwingine, huyo ni tai au eagle. Makala haya yameandikwa na Ashraf Shaibu. Mimi ni Yusuf Newton. Huyu ndege tai kagawanyika katika makundi mengi. Kwa mfano, kuna tai mwenye mkia mweupe, kuna tai wa rangi ya dhahabu, kuna tai wa Ufilipino na kadhalika. Inakadiriwa kuna aina 60 za tai duniani kote. Wengi wanapatikana Afrika, Asia na bara la Ulaya. Aina ya tai mwenye uzito mkubwa kabisa anafahamika kwa jina la Steller's Sea Eagle. Ana uzito wa kilogramu 6.7. Na kuna tai mwenye mabawa marefu kuliko wote, ni aina ya White Tail Eagle. Mabawa yake yana jumla ya urefu wa sentimita 218.5 sawa na mita 1.2185. Na kuna tai ambaye ni mrefu kuliko tai wote, ana urefu wa sentimita 100. Huyu anafahamika kwa jina la The Philippine Eagle. Tai ndiyo ndege pekee katika kundi la ndege anayeruka umbali mrefu kuliko wote. Tukaangalie sifa za kipekee za ndege tai. Namba 1. Tai ndiye ndege anayepaa juu kuliko ndege wote wengine. Tai hupaa juu sana kuliko shomoro wala kunguru. Namba 2. Tai ana uwezo wa kuona mbali sana. Tai ana uwezo wa kuona mbali hadi kilomita 5 akiwa juu ya anga. Hutumia uwezo huo kuangalia windo lake lililo chini kwa umbali wa kilomita 5, na akishaliona vyema huanza kulifuata kwa kasi ya ajabu. Haijalishi njiani atakumbana na vikwazo gani, lakini tai hana kanuni ya kubadilisha uelekeo wake. Namba 3. Tai hali mzoga. Tai anakula kitu ambacho amekikamata yeye. Wakati wote anapenda kutumia mawindo yake kama chakula. Namba 4. Tai anapenda mvua kubwa na yenye upepo. Mawingu yanapokusanyika na upepo mkali wa mvua, tai yeye hufurahia. Hutumia upepo wa mvua kupaa juu sana angani, juu ya mawingu, na hutumia nguvu nyingi sana. Akifika juu angani hutandaza mabawa yake na kukaa kwa muda mrefu sana. Namba 5. Tai ana tabia ya kupima kwanza kitu kabla kukiamini. Tai dume anapomfuata tai jike kuanzisha mahusiano, tai jike hushuka chini kwa kasi huku tai dume akimfuata. Anapofika chini huchukua kijiti na kupaa nacho juu sana, kisha kukiachia. Kazi ya tai dume ni kushuka chini kwa kasi na kukidaka kabla hakijafika chini, kisha anampelekea tai jike. Tai dume atatakiwa kufanya hivyo mpaka tai jike aridhike. Atakaporidhika ndiyo hukubaliwa ombi lake na ndiyo mahusiano yao yataanza. Namba 6. Tai ana uthubutu. Tai ana uwezo wa kuishi miaka 70, ila ili aweze kuishi miaka yote hiyo, anahitaji kuwa na uthubutu wa kuamua kuishi. Anapofikisha miaka 40, kucha na manyoya yake huwa dhaifu. Hivyo hukabiliwa na hatua ya kufanya maamuzi magumu ya kujingojesha kwenye miamba ili kuchomoa makucha yake na manyoya, kisha kujificha kwenye mapango. Tai atalazimika kubaki humo mpaka manyoya yake yatakapoota tena. Baada ya manyoya yake kuota, hubadilika na kuwa kama kijana. Namba 7. Tai jike anapotaka kutaga mayai, tai dume ndiyo hutumika kutengeneza kiota. Tai dume atautafuta mti mrefu kuliko yote na ataushusha chini, kisha kuchukua miba kupeleka kwenye kiota, halafu miti. Baadaye ataweka majani laini. Akimaliza atajinyonyoa manyoya yake na kuweka kwenye kiota ili tai jike aweze kutaga. Tai jike baada ya kumaliza kutaga atasaidiana na tai dume kuyatamia mayai. Baada ya muda tai jike huwatoa vifaranga na kuwaweka kwenye miba pembeni kidogo mwa kiota chake. Atafanya zoezi hilo na baadaye ataondoa manyoya kwenye kiota. Vifaranga wake wakirudi watachomwa na miba na kuvuja damu. Kisha tai jike atawarusha vifaranga wake chini.
Kabla hawajafika chini na hawajadondoka, tai dume atawadaka. Sifa za tai ndo zilipelekea mpaka jeshi la Marekani kujiita wafalme wa angani, wakijifananisha na ufalme alionao tai. Na wapo vizuri kweli kweli, ukiwachokoza wanaanza kukupiga angani ndio wanakuja chini. Kuna mengi najua umejifunza kupitia ndege tai. Unaruhusiwa kuandika ulichojifunza katika sehemu ya comment. Asante.